Aha, a very good morning to you, our viewer. It is 8th of April. Welcome to this favorite show, Morning Zoo. I know many people are asking, where did we go? Now we are back. As for me and Felix, you know, we went to Mount Kenya with President Ruto.
Mm.
But as for these two ladies, I think they went to maternity leave.
Yeah. Walikuwa kidogo.
Maternity leave, they will tell us.
Mm. Yeah, watatuambia.
Otherwise, welcome back to this Morning Zoo show. We had missed you, and I know you had missed us too. Welcome. We know how the country is going on. My name is Pius Kariuki, and I'm privileged to have two ladies and one gentleman. The newsgang is here. Karibuni sana.
Thank you very
Asante sana.
Yes, we start with the ladies first.
much. Yeah.
Karibu.
Now, which side are you starting with?
Yeah.
Front or right?
You.
Okay. Good morning, our viewers. My name is Beatrice Awar. Welcome to Morning Zoo. Yeah, stay tuned.
Good morning, our viewers. Nilikuwa nimewamiss hadi imebidi vacation isiishe. Nimesema kwanza wacha nirudi. Nimeona huku ni kumoto. My name is Wambui Nyokabi. As I always tell you, we come here to educate, to entertain, and to keep you alert on what is happening in and outside our country.
Very good. And umedanganyana. Hakuna vacation ulikuwa.
My viewers, if you go to Wambui Media, hapo hivyo social media utaona picha nilikuwa huko Dubai, nilikuwa najienjoy.
Ah, it's okay.
Welcome to Morning Zoo. My name is Mbogo Felix, and of course kama vile umeambiwa sisi tulikuwa kuvisit mlima with His Excellency President William Ruto.
Mm, mm, yes. And we are back.
We are back.
But as for this, wametudanganya.
Tumezunguka, wao wametudanganya, tumezunguka mlima
Eh,
Lazima tungeenda kusupport Baba Methu.
yote. Baba Methu akikimbizwa huko Githunguri.
otherwise, yes. Karibuni sana.
Asante.
You know, tulienda na nchi ni kama imetingishwa tingishwa kidogo, but we are here now to tuweke wazi mambo yote ikuwe wazi.
Mm. Yes.
Yeah.
So I have the Standard on my side.
Mm-hmm.
Eh,
And I have the People Daily.
mhm,
Because of immediate effects, I have a Daily Nation here, as you can see.
Mm.
mhm,
Lugha ya taifa ninayo Taifa Leo.
mm. Taifa Leo. Okay, on my side, on the cover page, nakwambia kuna waka moto.
Mm.
Eye on eye.
It's becoming smelly.
Eh?
Eh?
It's becoming smelly, eh?
Eh,
Now the
Smoke without
kananuka.
Standard.
fire.
Eh?
And the editor of the Standard need an award.
Smoke without fire.
Eh. Eh. Wako na kizungu zile moto moto. They are saying the bombshell.
Mm. Mm.
And then if you look at the picture, you see,
Yes. Yes.
We can see the black
these people are looking eye to eye.
Eh, yeah.
men here.
Yes.
Eye to eye.
Mm.
Ana kwa ana.
Hand to hand.
Ana kwa ana, head to head.
Gachagua and
I don't know what is wrong with these two people, but we shall come to find out.
President.
I think on the Standard, that is the major story about President William Ruto and the former Deputy President Rigathi Gachagua.
Mm-hmm.
Okay.
Mm.
And on the People's Daily, in bold there is the shame of beggar doctors. So the story is for these trainee doctors.
Mm-hmm.
They are complaining about working without being paid. I think that's the story.
All right. All right. We shall look into it.
Yeah.
It's somehow inafanana na the Standard here.
The Standard.
As you can see, Gachagua's fight back. You can see the faces of our president, Dr.
Mm.
William Samoei Ruto, and the former deputy president, Rigathi Gachagua.
Mm. Yes.
Gachagua's fight back.
Mambo ambayo yametiliwa mkazo kwenye gazeti la Taifa Leo. Kura za mapanga. Watu wapigana mapanga.
Mapanga Leha.
Watu wapigana mapanga pale Homa Bay. Na ripoti ingine, hatukupata ripoti Rigathi angefika kanisani. DCI wanasema hivyo.
Mm. Okay, I think those are the stories that are making headlines.
Yes.
So we start the bombshell.
Mm.
Now we have President William Ruto and the former Deputy President Rigathi Gachagua.
Mm. Elias Wamunyoro.
They say bombshell. I think tutachambua the Standard and the
Daily Nation.
Mm.
Nation because they're zinafanana, yeah.
Yeah. They have major issues.
Sure.
So what is happening?
Mm.
Hmm?
Ruto anaenda hivi anakaa ni kama anaguza mlima. Remember kikao akiwa na the wale the media nini.
Mm.
Alikuwa anaguzaguza anaingia ingia kwa Wamunyoro, anasema alimuitisha milioni 10
Na akamtengenezea barabara.
na akamtengeneza. Unaona Wamunyoro pia anasikia anaguzwa.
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 And you know, it's very ironical to have a ruthless government, acting government, and also to have a confused opposition parties.
Hmm? Mm.
Unajua saizi hatuna opposition party. Ni vibaya sana kukuwa na The government that we have ni ruthless. Is I mean that unaona last year when the Gen Zs waliandamana, what did President Ruto did? Hakuna kitu alifanya, watu tu walikufa, damu ikamwagika ya watoto wadogo. And here is Rigathi Gachagua, kitu tu anajua kufanya hapa ni kurudisha kutusi tu president. President akisema hivi, wewe unasema hivi.
Anaitoa hivyo.
Akisema hivi ni uongo, akisema hivi the senators of Wamunyoro bado hapo wanatusiana. What is that?
But at the same time you are supposed to defend yourself. Hakuna vile unaweza niambia nilikuitisha milioni 10 and I know it's a lie and I will just
But still, unajua like Ruto ni president, the more anaendelea kuargue na Gachagua, the more ana lose hiyo value ya hiyo presidency.
Uh-huh.
Jua wanasemanga ukiendelea kujitetea una lose hiyo quality yako.
Mhm.
Unafaa kuacha waongee, you focus with your work.
Good.
But Ruto anafanya the opposite.
Mhm.
As the president, anafaa kuwa ana prove people wrong, si by words but by action. Juu like
Me, what I have said, hakuna mtu na support. Kama wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Hakuna ya kusema ati Rigathi ni mzuri, pia wewe si mzuri
But at the same
yeah.
because you are very very confused.
time hao watu
Unafaa hadi kuadvise masenators wako wanakusupport. President akisema hivi, wachana na yeye kwa sababu hadi yeye akisema hivi sifai kusema hivi.
But in my consideration,
And kenye itatuma tukuchague si ati juu ulikuwa unajidefend. We need to look at the leadership qualities. Are you capable of being a president? Are you capable of bringing out the leadership qualities that you are pleading you have?
It's like you're saying Wamunyoro is not capable of being a president.
Kila mtu si capable hapo because
But you know what? In my consideration, I have this question.
Uh-huh.
I see many leaders when they are impeached, hata hawaonekani mahali in public. They impeach Mike Sonko. Unamsikianga siku hizi?
Mm-mm.
They have impeached many leaders. Wenye after impeachment hawasikii, wana hata hawakubaliwi kuwa in public. Does it mean Gachagua is not supposed to be in public because he was impeached?
But for me I think Gachagua sahi ni kama tu raia wa kawaida. Ni vile tu like alikuwa in that position, prominent position. Ndio sasa sahi ako na zile stories zenye zina drag attention za watu. But then still unajua tukipay attention kwa words zake, we are wasting time instead ya ku look at what we are supposed to do. Tunaangalia mtu mwenye amesha like hata kama ameshatolewa, maisha yake itairudi chini. Yaani mtu hata akikaa nyumbani, he'll never suffer juu asha make it.
But this my friend Wamunyoro also ako na makosa because you are in the government.
Yeah, sisi wananchi ndo tuna.
Wakati unatolewa is when you are telling us the secrets. For what? You could have told us, yeah,
Itatusaidia na nini sahi?
Itatusaidia na nini?
Yeah.
he could have told us the secrets when he is in the government.
Eh. And
But at the same time hadi wewe nikikuwa I'm the president and you are the deputy president, huwezi enda kunitoanisha. I will fire you with immediate effect.
wacha good. Wacha nikuambie hata ukiwa kama Rigathi Gachagua ameimpeachiwa, president amesema kitu mbaya, an offending thing to Rigathi Gachagua, hafai kumrudishia juu hadi ukimshinda ukimrudishia hapo hakuna kitu ita happen umtoe kwa hiyo presidency.
Okay, in an interview, Gachagua alisema like ako na records, ako na recording akiongea na police, sijui ilikuwa policeman wa what wa Ruto, akimwambia eti Ruto amemwambia ampe like 2 million, 2 million then akubali kuwa impeached, like asurrender yo position.
Hakuna kitu cha happen hivyo.
Then alikataa. So like anajaribu kuprove ako na hizo secrets. But then still like mbona kutoa hiyo yenye alipelekwa kwa court? Unajua anaturudisha nyuma like it's not making sense.
You know, mi nimekuja kupresent wananchi, the citizens. Unajua ni vibaya sana mi as a resident of Nyandarua, wacha niguze Nyandarua because unaona senator wetu huku tu kazi ni X, Facebook, anatusiana tu, anatusi leaders, other leaders, ati umefanya hivi, sijui meno imefanya nini, sijui nini. And the same time our farmers wanang'ang'ana huko hivyo, barabara zao hazijatengenezwa, hawajui venye wataleta vitu zao Nairobi.
So you are meaning that the leaders we have, they are not doing the action.
They are not doing any action.
Kazi tu ni matusi.
Kazi tu ni mdomo, ni mdomo na matusi.
Matusi, kuongea ongea and
And hadi time ya politics ijafika. It's supposed to 2027, hiyo mwaka ya kuanzia, hiyo ndo inafaa kwa politics. But
this is high time watu waanze kufanya kazi,
Yeah.
Kazi ya
and that's why anasema we are supposed to have either the opposition or the government that we have ikuwe tu iko sawa, ina present the citizens, but yenye tuko nayo, ruthless government, and the opposition
kuwa kama leaders.
opposition leader.
is very very confused.
It's a kinda weak juu like Anaitwa nani? Kalonzo alisema like sahii the ODM team imeisha, it's over since Raila na Ruto wasaini hiyo agreement. Hiyo opposition team like imekuwa wavy, like haina any stand. So like sahii hakuna opposition, tuseme tu hivyo juu Kalonzo pia like hakuna ile support anapeana hapo kwa hiyo opposition part.
You know, I overheard something, wanaume wakiongea na huko tu hivyo kwa barabara, and nikasikia wakisema, hata President Ruto si ati ni venye tulikuwa tunamtaka, ni otherwise tulikosa. So otherwise walikosa juu aje? Kuangalia Raila anaonekana ataleta vitu mbaya sana kuliko Ruto, but kitu yenye imehappen, Ruto amekuwa too much worse.
Worse. Amekuwa worse. It is worse.
Sasa unataka 2027 tukuja tu vote kwa sababu hatuna otherwise, because najua watu wengine kama Rigathi atapigania hiyo presidency na hakutakuwa na mtu mwingine prominent. Of course watachagua Rigathi juu anataka kutoa.
But Rigathi hata sinaona.
Wamboi, you've said, just a minute. Wamboi, you've said he has been worse. In what way? You know, president, he's been worse.
Nani? President. Unasikia hiyo ni SHA. Watu wanakufa huko. Unasikia hiyo watu walikufa, watu wameabductiwa, hasemi kitu.
Mm-hmm.
Yeye anasema tu mimi ni president na kenye natafanya ndo mtaitikia.
Uh-huh.
Who does that?
Uh-huh.
But some good news.
You are a leader. We want that leadership qualities in you. We need leadership qualities that David was demonstrating.
Okay, Wamboi. Wamboi is very angry.
Yeah.
Very angry with the government.
Yes, before I come to you.
I'm very angry with both opposition na government, kwa sababu nataka hata opposition wakikuwa, hata nani leader, nani president akiwa mbaya,
Okay. Yeah.
Uh-huh.
nataka mtu wa kutetea citizens.
Yeah,
Okay.
Sasa unaona opposition kazi yao ni kutusiana, meno imefanya
exactly.
But I think Gachagua anajaribu kutetea the Mlima people.
sijui, you are very very kaongo. And
I
Yes, you are saying something.
how
think anajaribu kutetea Kenyans.
Who?
No,
The Wamunyoro.
as a leader you are not supposed kutetea watu wa tribe yako peke yako.
I don't think so.
But you know, again, let me say this.
It's okay, but
Mm.
Yes, anatetea, but in a very wrong way.
Mm.
yeah,
Good.
He haezi tetea na njia ya matusi.
he's also trying to prove himself. Yeah.
Mm.
They can come with a solution, atetee wa Kenya with that humility, with that humbleness.
And without tribalism.
Yes, like you see what happened on Sunday.
Mm.
Gachagua was in a church, PCEA.
Yeah.
You know, Gachagua made now the church to be involved, you know, because matusi yake inafanya sasa hadi ina affect other people. You know, they are saying
Ametusiana.
Like hiyo comeback,
anatusiana,
But
hizo comeback zenye anapeana.
zenye anapeana.
no, that's defending yourself. But I think sometimes sisi kama watu we tunachukuanga the politicians vibaya.
Yeah.
Ati politician akiingia kwa church, nyinyi mnadhani amekuja siasa. And labda anaweza kuja.
And why are you coming? Lazima una demand hiyo microphone uongee. Umekuja church, kaa kama washirika wengine. Sikukuja kudemand for a microphone. Wewe ni leader, tumekupatia kama mgeni mwingine usalimie kanisa. Hatujakupatia uanze kunileta politics hapo. Tumekuleta ili usalimiane kama wageni wengine.
That's why I say
Because you are prominent, si kusema ati ukikuja hapa hadi
I don't think Gachagua aliingia kufanya politics zake kwa church.
Yeah.
He is doing akiingia kwa church yeye ameenda church, politics anazifanyia nje.
Now that's raised another question. There are these goons.
Mm. Yes.
Now the question is, who is sending these goons?
The speculation will say he is the president.
And who is paying them to do it?
Ah, president. Eh?
Chunga. Be careful.
Speculations.
Eh.
Of course, that's why nimesema ni vibaya sana kukuwa na ruthless president na pia kukuwa na
I say and
The bad opposition.
confused opposition.
And at the same time Moses Kuria aliongea kuhusu hiyo kitu and unasikia venye anaongea, he's trying to warn President William Ruto to stop sending goons. Wewe ukisikiza venye Moses Kuria aliongea hizo maneno zake, he's warning president aache kutuma goons.
And it is also raising concern about Gathoni Wamuchomba juu alikosa kwenda hiyo nini Githunguri.
Mm. Mm.
Pia yeye ametolewa security and bodyguard wake wote wametolewa.
You know, and talking about those goons, like ukiangalia nini comments from the citizens, some wanasema like ukiona like au ma leaders wanapata kupigwa hapo kwa public, like some wengine wanasema like Au goons, maybe ni hao wenyewe wamelipa au goons wakuje wa fight,
Mm.
Oh,
Ndo isemekane
then wale
semekana the government is
ni
waseme,
bad.
speculation.
It can be either that, either ni president ama ikuwe tu ni mimi nimewalipa ili onekane huyu
Yeah, the Gachagua.
mkuje mfanye hivi na hivi.
mtu ni mbaya.
But why should you do that to affect other people's in church? You know, because when you see what happened on Sunday, eh,
It's very bad and we believe the church is ni mahali tunaenda zi kupelekea Mungu mashida zetu, kuongea na Mungu, and mnakuja kutuletea mambo zenu.
mm, and have peace.
It's very bad.
Unajua citizens wamechoka, hata sijui ama hiyo 2027 watu watakuwa wengi kwenda kuvote.
I think Wambui is very angry.
But again, let me raise this question. Do you think Wamunyoro is very angry because he thought the Mulima is on his side? But when you look at the another angle, me, I thought, we were discussing one day here that President have gone to Nyanza, have gone to Northern region. He has not yet gone to Mulima.
Yes.
But we expected that when President will go to Mulima, atakataliwa, watamkataa kabisa kabisa.
Atakataliwa kabisa. But they showed up.
But I was shocked to see that when President was there, there was millions of people.
Tulitokea.
You know, that shocked Gachagua.
Let me tell you Pius,
Tulitokea.
Uh-huh.
acha nikwambie kitu moja.
Mm-hmm.
Mimi niko hapo nje, ama citizen, ama resident of Githunguri, sina kazi.
Mm-hmm.
And then nimesikia 2K mahali.
Unatokea mbaya sana.
Nimesikia 2K mahali zinapeanwa na ni free. Nimeenda kusikiza mtu hapo hivyo, sitakimbilia.
So they were paid.
Unakimbia sana, mbaya sana.
And they were saying like
Mimi sijasema hivyo.
they were saying like president anafaa kwenda huko like 3 months, 3 months, after every 3 months anafaa kwenda huko juu kwenda kwake huko inaleta value, unapata value.
Mnajijazia vitu zenyu. Unajua pia inaweza kuwa mimi nimeenda na aim ya kupinga president hapo, but pia nimeona security, the Mungiki were there.
Mlima ime benefit.
Nikisikia from the speculation, nimesikia ati Mungiki walikuwa hapo. Unaona mtu hapo ako na kisu na rungu
Acha hata security, money, the word money.
And Kikuyu likes money.
You can go missing.
Of course niko jobless na nimesikia 2K mahali na ni ama Kikuyu, hata si Kikuyu peke yake.
Yeah.
Wacheni kusema ati Kikuyu wanapenda pesa. Hadi wewe huwezi survive kama bila pesa hapo nje.
That's true, yeah.
Yeah, you can't.
You can't.
Mm-hmm.
Sasa hiyo issue ati Wakikuyu wanapenda pesa, si pia nyinyi msitafute pesa mkaange nyumbani
Mm-hmm.
We all love money.
kama na tunazihitaji, ndio maana tunazitafuta, ndio maana tunazipenda.
We all love money. Yeah.
I'm telling you today, Nyokabi is very, very angry.
Very, very angry with
Angry
So Gachagua
the
than the
is saying,
government.
angriest.
yesterday he was talking with a certain media, and he said Ruto uses state power to secure personal financial deals. He's using his power to secure his personal financial. And Bogo, what can you say about that?
His personal financial.
Yes.
Anakidhi mahitaji yake yeye mwenyewe.
Uh-huh. Is it right? Is it true?
Yeah, it's not, it might be true. You think, you know, Wamunyoro is a truthful man.
Uh-huh.
It might be true. At the same side, it might be a lie.
Uh-huh. Mm-hmm.
Unajua sasa Wamunyoro, kuna venye ako na kale kamkasiriko.
Yeah, the anger.
Ako na kamkasiriko fulani.
Of which that's normal. Ni normal.
Anatoa siri za State House, of which sisi hatuwezi jua kama ni ukweli.
Mm-hmm.
We cannot know kama ni ukweli aliitishwa 2 million, aliitisha 10 million, ama Ruto anajifaidi yeye mwenyewe.
Si 10 billion, si 10 million, 10 billion.
Ni 10 billion, 10 billion. Hatuwezi jua, but at the same time it's not very good if it's true. Si vizuri for the president kujifaidi yeye mwenyewe, yet mama mboga hapa ya nje, boda boda wanateseka.
Mm-hmm. Yeah, it's not good. He's the leader. Yeah.
It's not good.
Sure. Mm.
It's not good.
I think now even Gachagua is saying what Nyokabi was saying, that people were paid to attend Ruto's meeting, but he should not confuse the huge crowds for support. The region hates betrayal and left him a long time ago. So he's saying that Mulima ilimuacha kabisa, asidanganywe na how crowd was huge.
Mlima si ya Ruto.
Hawa watu wako na machungu because I can remember even the president said kuhusu Rigathi Gachagua, "You are the worst decision that I have ever made in this politics.
Mm-hmm.
Nikikuchagua nili make the worst decision kukuchagua."
Decision.
But from the word go, I think Gachagua was not to be the deputy president.
Yeah, I wanted to say that because he said when he was talking with the media that day at Sagana, he said the people wanted Kindiki.
Yeah.
It was between Kindiki and Gachagua.
And Gachagua. Gachagua got 5 votes and Kindiki got 20 something votes.
And yeah.
25, 22.
Just to quote some words here at the Daily Nation, I can see the former deputy further claimed that he has secret recordings on the financial offer, describing the president as a liar and a master of doublespeak.
Mm-hmm.
He said that he would release the recording once the officer who is nearing retirement leaves office. "I will release the information so that people know who between me and the president is lying," he said. According to Mr. Gachagua, the senior officer followed him to parliament when he was facing his impeachment motion and repeated the same offer, terming It a retirement package. Unajua kitu moja na huyu Rigathi and that yenye to understand, mbona hiyo time yenye ulikuwa unaimpeachiwa, kwa nini hukuleta hizo vitu hizo recordings zikiwa one of evidence?
Yeah. The evidence.
Evidence ndo uache kutoka kwa kiti.
Mm-hmm.
Let's say he's a confused fella and anatusikia, but he's anapeleka hii kitu very confused.
Yeah, but unajua hadi relationship hivyo ndo zinakuanga.
Very confused.
We are dating with Munyere, tukadate vizuri for it's not true, but I'm giving it as an example.
Which is not true. Which is not true. Yeah, it's an example.
We are dating with Munyere for 2 years, then tukaachana. Ah, Karungo.
Anaenda kuenda kunitoanisha.
Say everything. But I think
Hiyo ni normal.
He was not supporting me either.
let's get to that story of ODM because when we start talking of Gachagua, we won't finish.
Bado nasikia sijaridhika, lakini tuendelee into another story.
You will be here tomorrow. Let me remind you, you'll be here tomorrow.
Atakuja bado kesho kwa magazeti. Ako tu hapo kila siku.
Ah, yes. Felix, give us that of ODM.
Yes, kulikuwa na kura za mapanga
Yeah.
Mm-hmm.
pale upande wa Homa Bay.
Mm-hmm.
When the ODM election was being done and two people walikatakatwa, watu wawili, alafu wawili wakakufa kwa accident, which is very bad, and tunasikia tena ODM it's dead, then kuna uchaguzi wa ODM tena.
Mm-hmm. Mm-hmm. Another confusion party.
That's why I'm telling you, tuko na ruthless government na tuko na confused opposition leaders.
Opposition. Mm-hmm.
Tunasikia hii side tunasikia ODM imekufa, hii side ingine tunasikia kuna election za ODM zinaleta mashida.
Mm. Mashida. Wameamua kuweka ile wimbo ya Mapanga Lay in action.
In action, mapanga re.
But iko so shameful, like wakifanya hizo vitu ni watu wakubwa. Sasa hizo mapangalia zinatokea wapi? Na and yet tunajua huyo mtu amechaguliwa, no matter what, baada atafanya tu kenye yeye anajua atafanya kwa hiyo part yenye amepewa.
Mm. Mm-hmm.
So unaona like watu wanafanya things without thinking.
That story is also on the Standard on page 8. Bloodshed, confusion, ma ODM elections in Nyanza and Western. And it's so sad that in Homa Bay, one youth lost his left palm and fingers, because of just politics.
Ah, very bad.
Unapoteza mkono yako and
Na hiyo mkono ndo ilikuwa inasaidia kulisha familia.
I don't want to laugh about that, but it's very, very, very bad.
Unajua ni kitu ni mbaya sana ukiwa citizen, wewe unaenda kufight ati government, ati Ruto, unaenda kufightia Wamunyoro.
Mm-hmm.
Wamunyoro na president kuna mahali ni mabeshte penye sisi
Yeah.
Kuna mahali watapatana wakunywe kahawa vizuri sana.
hatujui. But sisi uko hapo hivyo, ah, mimi ni side wa Wamunyoro, mimi ni side ya Ruto. Munapigwa, then at the end of the day ni unaumia. Na sasa kuna mahali watu wanaitananga, Wamunyoro uko aje? Si leo tuende lunch mahali, tuende supper.
Okay, I see another story here.
Wanapanda ndege.
Mm-hmm.
The Ministry of Health says that we paid 8.4 billion on HIF debts.
Mm-hmm.
The new what? The new CS
Of health, yeah, then Duale.
Aden Duale, yeah.
Mm.
Has spoken for the first time.
Like,
But then you know we have a
but he has started a good action, like paying the debt of 8.4 billion. That's good actually, but we hope ataendelea hivyo hivyo.
And you know, me as a citizen, I prefer a leader mwenye ananyamaza na anafanya kazi, lakini si mwenye anaongea anafanyi kazi.
mm.
Nimemaliza.
But now you know with our government, let me say, with our government, when you talk, you are bad. Like Justin Muturi, aling'olewa,
When you say the truth, when you say the truth.
Unaongea anang'olewa mbaya sana.
aling'olewa. You know he's not a cabinet secretary now.
Yeah.
With the Kenyan government, it's better you just keep quiet and you.
Si Kenyan government.
Same case tu Gachagua kulisemekana anaongelea kuhusu Adani, anang'olewa.
Wamunyoro ni kama amekulipa.
Akang'olewa.
Anang'olewa. Yeah?
Mm.
Eh? Justin Muturi akakuja hapa akasema watu wanaabductiwa, anatoka. Oh, Kenyans.
You know, if you are not there because of your own beneficial things, unajua utaitikia tu juu unajua mimi nilikuwa nafanya hivi nikitetea my Wanjiku, nikitetea my citizens. Lakini kama ulikuwa hapo ili nipokee mshahara, lakini lazima hiyo kitu itakuuma.
When we measure on that of health, we've not yet heard of SHA since the person
Yeah,
Yeah.
left.
we have not
Now Aden Duale has come. Hatujasikia SHA.
And watu walikuwa wanasema maneno za SHA zitaendelea kuongezeka, mashida zitaendelea kuongezeka. Let's see what Aden Duale will do.
Yeah.
Let's give him time.
Unajua maybe amekuja hapa juu unajua Susan Nakhumicha was somehow bringing issues of SHA and she.
Tuone atatupeleka namna gani.
Unajua sasa huyu mwenye ameletwa hapa ameambiwa shh.
Aden Duale.
Anyamaze.
On page 8, I can see Kuria loses bid to stop auction after defaulting on 50, 54 million loan shilling.
Kwingine.
Another man like Wamunyoro. Huyo naye kwa matusi.
Yes.
Kwaria ni kwaria.
Still in the Taifa Leo wako hapo.
I will talk.
Mali ya Kuria sasa kuna diwa.
Nasikia nyumba zake ni Juja and where? It was in Juja and yeah, Ruiru.
Ruiru. Hadi Ruiru.
Nasikia ako na madeni.
Sana.
Madeni, madeni huku kila mahali.
Sasa
It's like Kenya.
You are trying to prove that how precious you are and venye uko na pesa and then hapa hivi mahali pengine uko na madeni huku.
kumbe uko na madeni.
And remember, he's a president advisor. Remember that.
What?
A president advisor.
Moses Kuria is the president advisor. I think that
Wamunyoro said so, si ndio?
Having debts.
Si hadi mtu anaongeanga na boss, namwambia, "We boss, ujue niko na deni mahali."
Hadi mtu anachezanga kiyeye hey.
Cheza kiwewe.
But if he's the president advisor, I think that's why
We are lost.
totally lost.
We are lost as Kenyans.
We are already lost. Tulishapotea kitambo sana.
Tulipotea kitambo.
On my side, I don't have any story.
Na unaona Mr. Kuria did not deny the debt but defended himself, saying he was unable to service the loan because he could not develop the properties in time due to the COVID-19 pandemic. Hizo ni vitu za COVID-19 2019. Najua hiyo time nilikuwa mahali.
And we are 2025.
I was in high school. Wacha tu nijionge.
2019, 2019 ilikuwa hiyo COVID. Time ya COVID.
Mm.
Yeah.
Najua hadi ni venye nyinyi hamuongei mlikuwa high school.
No, I was here. Ah, mimi nilikuwa hapa hapa tu. I was working here in Kings TV.
Mi nilikuwa nishashika ID.
Ah.
Yeah, nilikuwa nishashika.
Inaonekana ni wewe peke yako.
You're very young. You're very young, my sister.
Yes, I'm very young. I'm not an ancestor.
Felix, because time is going, give us, I don't know if you have the sports.
Yeah. Yeah, my sport advisor. You know, I still have a sport advisor. Alex Wambua ananifahamisha kwamba Arsenal, the Gunners will be with Real Madrid and Inter Milan watakuwa na Bayern.
Yes.
Inter Milan watakuwa na Bayern. And that is UEFA Champions League. I think it's semi-finals.
Na kuna hawa mama, because you are a sports journalist, I saw them in US.
Yes.
Is it US last week? And hawa mama ni 50 and above years. We, watu wanajituma huku na wanashinda football.
Wako active.
Yes.
All right, that is on sports. So for more stories of sports, mkutane sports special.
Alex Wambua, Sports Special.
All right, tukimalizia 1 second, 1 second as we wind up. Yes, we start from there.
Yes, mimi sijalipwa na Wamunyoro. And today Wambui was very angry. My name is Mbogo Felix. Thank you for keeping us company. See you on Thursday.
Yes.
My name is Wambui Nyokabi. Sikuwa nimekasirika. I just wanted to present you my citizens and my viewers. Bye bye until tomorrow. I love you so much.
Okay. And my name is Beatrice Awards. Thank you for staying tuned. Till next time.
Thank you so much for coming, and thank you so much our viewer for having us here on Morning Zoo Show. It was lit. Leo Wambui amekasirika. I think tutampeleka akunywe kahawa kidogo atulie.
Atulie.
Yes, but you will meet her tomorrow on this Morning Zoo Show. Me tukutane next week on Monday. Yeah. Good. Be safe and take care. We love you so, so, so much, and keep watching Kings TV. My name is Pius Kariuki.